Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Kapela, au mnaweza mkaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba. Sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. Simulizi hii inaitwa Jini Lilinitokea. Simulizi yetu hii mpya inaitwa Jini Lilinitokea. Jina langu ninaitwa Januari Mwendokasi. Ni mzaliwa niliyezaliwa katika kijiji cha Mtakuja, kijiji kilichopo wilaya ya Tabora Manispaa, mkoani Tabora, nchini Tanzania. Shule ya msingi nilisomea hapo kijijini kwetu Mtakuja. Sikuwa naipenda sana shule, hivyo hata wazazi wangu nilipowaambia dhima na dhamira ya mimi kuacha shule, wao pia hawakuonesha pingamizi wala dalili na ishara ya kunikemea. Hivyo niliishia darasa la 4 huku nikiwa sijui kusoma wala kuandika. Hivyo pia haikuwashangaza watu wengi eti ni kwa nini nimeishia darasa la 4 alafu sijui kusoma wala kuandika. Hiyo yote ni kwa sababu asilimia 95 ya wakazi waishio katika kijiji chetu cha Mtakuja walikuwa hawajui kusoma wala kuandika. Japokuwa walio wengi walisoma na kuishia darasa la 7, lakini ni asilimia 5 tu ya wanakijiji ndio waliokuwa wanaweza kujua kusoma na kuandika. Japokuwa walikuwa hawajui kusoma na kuandika, ila sio kama ile asilimia 95 ya wasiojua kabisa. Hii takwimu niliyokutajia ni takwimu ya zamani sana, wakati ule ambao niliyokuwa nikiishi kijijini kwetu Mtakuja. Ila kwa sasa mimi siishi tena Mtakuja, ila ninasikia tu ya kwamba kwa sasa wanakijiji wengi wa Mtakuja wameelimika upande wa elimu, na kwa asilimia kubwa wazazi wanawapeleka watoto wao shuleni, na pia wazazi wanawahimiza watoto wao wasome kwa bidii. Na pia tena nasikia kwa sasa wanakijiji wengi wa Mtakuja wanajua kusoma na kuandika vizuri, japokuwa sio kwa kiasi kikubwa, ila sio kama miaka 30 iliyopita. Kwa sasa mimi siishi tena kijijini kwetu Mtakuja. Ni miaka 30 sasa imepita tangu nihamishe makazi.
Kwa sasa mimi siishi tena Mtakuja, japokuwa sijaondoka kabisa mkoa wa Tabora. Pia tena kwa sasa mimi sio mtoto kama zamani, bali nina umri wa mtu mzima, mtu mzima anayeelekea utu uzima wa miaka 45. Kwa sasa siishi tena kijijini kwetu Mtakuja, bali ninaishi maeneo ya Mwinyi, Mwinyi ya Mchichani, Mwinyi iliyopo Tabora mjini. Kiukweli kabisa mimi Januari Mwendokasi nilikihama kijiji changu cha Mtakuja. Sio kama eti nilikuwa sikipendi. Nilikuwa ninakipenda sana kijiji changu. Ila isipokuwa kuna nguvu zilinilazimisha nikihame kijiji changu, huku nikiwa bado ninakipenda sana kijiji changu cha Mtakuja. Maana kijiji cha Mtakuja kilikuwa na watu wema sana, pamoja na ardhi nzuri kwa kilimo, mifugo mingi aina ya ng'ombe pamoja na kuku wa kisasa kwa wingi zilikuwa zimeenea nyumbani kwa baba yangu. Baba yangu mzee Mwendokasi. Hivyo tuliweza kuvuna maziwa kwa wingi pamoja na mayai mengi kila siku za usoni. Uwezo wa nguvu za giza ndio uwezo ulionihamisha kijijini kwetu. Kijijini kwetu Mtakuja. Niseme kutoka moyoni mwangu ya kwamba niliondoka kijijini kwetu huku nikiwa bado nina mapenzi makubwa sana na kijiji changu. Niliondoka kijijini kwetu nikiwa nina umri wa miaka 15. Wakati nikiwa nina umri wa miaka 15, macho yangu, haki ya Mungu, kwa macho yangu mimi hapa niliushuhudia muujiza. Niliutazama muujiza. Muujiza ule uliushuhudia ulikuwa ni miujiza wa ajabu. Muujiza ule niliushuhudia mubashara kabisa, wala sio ndotoni, bali machoni mwangu. Niliushuhudia muujiza ule nyakati za usiku, kama jinsi ilivyo kawaida yangu. Kawaida yangu mimi huwa silali ndani na zululu la kukojolea, bali mimi huwa nimezoea kuwa natoka nje na kwenda chooni kukojoa. Hiyo ndiyo iliyokuwa ni tabia yangu, na hiyo ndiyo iliyokuwa ni tabia ambayo nilikuwa nimezoea siku zote kufanya hivyo. Hivyo hiyo iligeuka na kuwa tabia yangu kabisa. Nilizoea kufanya hivyo, nilizoea kabisa. Kwangu hiyo ilikuwa ni kawaida yangu. Mkojo ukinibana usiku, basi natoka nje kukojoa. Na tena nilikuwa nikimiliki saa ya mkononi. Hiyo saa nilikuwa naitumia kutazama saa wakati natoka nje. Nilikuwa natazama saa yangu. Kiukweli kabisa, mara nyingi nilikuwa nikiamka saa 7 za usiku, saa 8 za usiku au saa 9 za usiku, lakini sio chini ya hapo, mpaka nikawa nimezoea kabisa. Kama sitoamka saa 7, basi nitaamka saa 8 au saa 9 za usiku. Na siku zote za maisha yangu sikuwahi kutoka nje kwa ajili ya haja kubwa, ila isipokuwa nilitoka nje kwa haja ndogo. Moyo wangu unaumia sana, hasa akili yangu ikikumbuka usiku wa saa 7 za usiku, usiku niliotoka nje kwenda kukojoa. Usiku huo wa saa 7 za usiku nilitoka vizuri sana chumbani kwangu, huku mkononi mwangu nikiwa nimekamata tochi, tochi ikiangaza mbele yangu. Nilienda vizuri sana uani, nikaukojoa vizuri sana mkojo wangu, na baada ya kuwa nimemaliza kukojoa, nikausafisha vizuri sana uume wangu kwa maji safi kama jinsi ilivyo kawaida yangu, maana mimi nilikuwa nimezoea kujisaidia haja ndogo kama jinsi ambavyo huwa wanafanya baadhi ya wanawake wanaojitambua. Mimi huwa ninanawa kwa maji safi, maana kwangu mimi uchafu wa kimwili, uchafu wa kiakili pamoja na uchafu wa kiroho nilikuwa sijavipa nafasi kabisa maishani mwangu. Baada ya kuwa nimemaliza kukojoa, nilitoka nje ya choo. Baada ya kuwa nimetoka nje ya choo, nikasoma dua la shukrani kama jinsi ambavyo kabla ya kuingia chooni nilisoma dua la kuingia. Nilipiga hatua kadhaa kuelekea chumbani kwangu, chumba ambacho siku zote huwa nalala peke yangu. Wakati nikiendelea kupiga hatua, ghafla nilihisi joto la ghafla pamoja na mwili wangu kujizoa na kusisimka kabisa. Nilijishangaa sana. Nilijishangaa sana kwa sababu hali hiyo ilikuwa haijawahi kunitokea maishani mwangu. Nilishangaa sana mwili wangu kuonesha mabadiliko kama yale. Pia tena nilihisi mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko yaliyonishangaza na kuniacha nikibakia kuwa hoi bin taban. Maana nilihisi upepo mkali aina ya upepo wa kimbunga, na hapo hisia mbaya zikaanza kutamba kila eneo la silini mwangu, mwilini mwangu pamoja na rohoni mwangu. Sasa nilibadilisha kabisa mtazamo na kuanza kuhisi vyote kwa pamoja. Hapo nilihisi joto na muda huo huo nilihisi baridi. Vyote hivyo vilikuwa vikinikabili na kuukabili mwili wangu. Hofu pamoja na wasiwasi. Ho, Mungu wangu! Hakika hii dunia yako mambo mengi ya kuogopa na kuogopia. Kiukweli kabisa dunia inatisha hii. Dunia ina mambo mengi kweli kweli. Dunia hii ina vitu vingi sana. Mwili wangu ulianza kupata hofu, msisimko kwenye nywele zangu, pamoja na macho yangu yaliingiliwa na ukungu kwa mbali, kwa machozi ambayo yalikuwa yameanza kunilengalenga. Swahiba, Simulizi hii inaitwa Jini Lilinitokea. Simulizi hii imejawa na mengi utakayoyafahamu. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal Escapela, au mnaweza mkaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. Ni yule King the African King for everybody. Tunaendelea. Kiukweli kabisa, hapo mawazo yangu yalihisi sasa yule ni Israeli mtu wa roho ambaye niliyekuwa nikimsikia na kuzisikia sifa zake, watu wakimzungumzia sifa zake. Nilihisi hizi ndizo dalili zake za ujio wake Israeli. Alafu tena cha kushangaza msikilizaji, japo nilitamani kukimbia hili kwa haraka niende chumbani kwangu, lakini nilijihisi mwili wangu umekuwa mzito kama vile nimebeba tani moja ya mahindi. Wakati nikiwa kwenye sintofahamu hiyo, macho yangu yalitazama juu kwa mbele, na macho yangu yaliushuhudia mwanga mkali ulio mwekundu ukishuka kutoka juu ya anga. Ule mwanga ulikuwa ukishuka kutoka juu. Ulikuwa ni mwanga ulio mkali kama vile mwanga wa radi. Hapo sasa nikaona du, nitafanya nini sasa? Huenda leo na siku mbaya sana. Huu mwanga unakuja kwangu. Nilihisi huu utakuwa ni mwanga wa Israeli mtu wa roho. Hapo nikaona sasa mimi sio tena Januari mwendo kasi, bali mimi nilijihisi ni mfamaji. Hivyo niliendelea kutapatapa. Sikuweza kuzubaa kabisa, kwani nikizubaa bila kufanya njia yeyote ile ya kujikomboa, basi nitakufa kizembe. Hapo sasa nikaanza kuwaza na kupanga mashambulizi mapya ya kujiokoa na kuiokoa roho yangu. Nilitumia nguvu ya hali ya juu kutaka kutimua mbio, lakini sikuweza kukimbia. Haikuwezekana kabisa. Nilitamani kufumbua mdomo wangu ili kupiga kelele, walau nimuite baba na mama yangu waje kunisaidia kutoka kwenye hiki kifo ambacho nilikiona mbele yangu, lakini hakuna sauti niliyoweza kuitoa. Kila nikitaka kupiga kelele, mdomo wangu ulikuwa haunipi ushirikiano kabisa. Nilijikuta na kuwa kama bubu au afadhali ya bubu, maana bubu anaweza hata kuongea kwa ishara,
Ava, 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 ava. Ava, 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 ava.
lakini mimi nilikuwa kama lisanamu lisiloweza kutembea, kukimbia wala kuongea chochote.
Wakati nikiwa nimesimama huku nikitazama ule mwanga mwekundu, macho yangu yalihisi mwanga ule mkali unakuwa kama mfano wa radi. Sasa nilikishuhudia kilichokuweko juu ya anga, maana kilishuka kutoka juu na kutua chini ya ardhi. Kishindo kikubwa sana kilisikika, kishindo cha kutetemesha ardhi, kama mfano wa tetemeko la ardhi. Kile kilichotua chini kilikuwa sio kingine, bali kilikuwa ni kiumbe aitwaye jini. Sikuwaigi kukiona kabisa kiumbe aina ya jini hapo kabla, ila siku hiyo ndiyo ilikuwa ni siku yangu ya kwanza na ni mara yangu ya kwanza kuliona jini. Sikuwaigi kabisa kuliona jini tangu nimezaliwa, zaidi tu ya kumsikia jini watu wakimzungumzia na kumwelezea jinsi jini lilivyo na sifa zake, hasa mwalimu wangu Kibagia, yule mwalimu aliyekuwa akinifundisha shule ya msingi Mtakuja, wakati ule ambao nilikuwa bado sijaacha shule. Lakini usiku ule wa saa 7 za usiku ndiyo nilikuwa ninamuona jini kwa mara yangu ya kwanza. Jini macho kwa macho. Ni mimi ndiye niliyemuona jini, ni mimi Januari Mwendokasi ndiye niliyeliona jini kwa macho yangu. Macho yangu mawili yalimtazama jini mbele yangu. Watu waga wanasemaga ya kwamba jini lina kwato. Wengine huwa wanasemaga jini ni kiumbe hatari sana, na wengine huwa wanasemaga jini ni kiumbe kinachotisha, kinatisha kweli kweli. Hayo wasemayo watu ni ya walimwengu, kwani asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Lakini jini ambalo mimi nilishuhudia lilikuwa ni jini ambalo halina kwato. Kwa macho yangu mawili yalilishuhudia jini likiwa halina kwato. Hivyo niseme ya kwamba jini halina kwato, au kama ni kweli jini lina kwato, basi mimi niseme ya kwamba siku hiyo sikuliona jini likiwa na kwato. Bali nilishuhudia tu jini likiwa halina kwato. Macho yangu yaliweza kumshuhudia jini na kumuona jini mwanamke, jini aliyekuwa mwembamba kwa kiasi, na pia alikuwa ni mwenye tabasamu, tabasamu bashasha, tabasamu lisiloisha wala kupotea kabisa. Mwanamke yule jini alikuwa ni mwanamke mzuri sana, mzuri aliye na rangi kama ya Kiarabu, pamoja na nywele ndefu zilizo nzuri na nywele zilizokuwa na mvuto. Alikuwa amevalia gauni refu la dhahabu, lakini lililo na rangi ya bluu, bluu iliyokolea, pamoja na pete kidoleni, saa mkononi mwake, eleni masikioni, mkufu shingoni mwake. Eleni Pamoja na kipini puani, huku miguuni mwake akiwa amevaa kiatu kirefu, kiatu cha wanchoma kumoyo. Macho yake yalikuwa ni mazuri, yaliyoonyesha kung'aa kama vile nyota ya jaa au nyota ya alfajiri. Pia sauti yake ilikuwa ni sauti ya upole, misili ya kinanda au biti za mapenzi, biti taratibu kama zile biti anazotengenezaga HD wa Kasu Music au zile biti anazotengenezaga Ramso A wa Tone Record. Kwenye maisha yangu mimi Januari Mwendokasi, tangu nimezaliwa sikuwahi kabisa kuliona jini, wala sijawaigi kabisa katika maisha yangu kuwaza kama siku moja nitakuja kuliona jini. Lakini usiku wa siku ile jini lilinitokea. Jini lilinitokea usiku ule wa saa 7 kuelekea saa 8 za usiku. Siku hiyo sintokuja kuisahau maishani mwangu, kwa sababu jini lilinitokea.